Okay, so hii ni Clouds TV, jina langu naitwa GIDUSLAUS GIDUSLAUS, na updates moja ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii ya Diamond Platnumz kuondoka kwenye ukumbi ilipokuwa inafanyikia tamasha kubwa la Furaha Festival nchini Kenya bila kutumbuiza au bila kufanya performance. Ikumbuke kuwa weekend hii wasanii kibao akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny na Zuchu wapo nchini Kenya kwa ajili ya tamasha kubwa ambalo linaitwa Furaha Festival ili kufanya performance. Sasa Diamond Platnumz ameondoka kwenye ukumbi huo bila kuweza kufanya performance ya aina yoyote, na kulingana na taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni, moja kati ya TV au media kutokea nchini Kenya iliripoti kuwa Diamond Platnumz aliondoka baada ya kuwepo kwa sintofahamu kati ya uongozi wa Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia na mameneja wanao run shughuli nzima ya Furaha Festival. Hawakuelewana, kitendo ambacho kiliweza kutafsiriwa kuwa Diamond Platnumz alitaka kupanda jukwaani kabla ya msanii wa nchini Kenya Willypaul au maarufu kama Pozze. Na katika video ambayo ina trend inaonekana Willy Paul ambaye alikuwa anajaribu kuongea na management na wale watu wanaohusika na show hiyo, akitaka kuingia kwenye jukwaa na kufanya performance, kwa sababu kulingana na ratiba inasadikika kuwa Willy Paul au Willypaul alitakiwa kupanda jukwaani kabla ya Diamond Platnumz, lakini jambo ambalo baadaye sasa ilionekana kwamba Diamond Platnumz alitaka kupanda kabla ya Willypaul, yani alitaka apande yeye kwanza kabla ya Willypaul. Sasa Willypaul hakupenda kitendo kile na baadaye kukatokea sintofahamu ya hiyo, Willypaul akataka kupanda jukwaani, lakini Diamond Platnumz sasa akaamua kuondoka maeneo hayo. Na ukifuatilia mitandao ya kijamii ya Willypaul, alianza kuposti jumbe fulani ambazo baadhi ya watu wametafsiri kwamba inawezekana hazikuwa jumbe nzuri, yani ni kama jumbe fulani hivi za kibaguzi. Willypaul alikuja kwenye mtandao wake wa Instagram akaandika kuwa Wakenya au wasanii wa Kenya wanadharauliwa, yani hawapewi kipaumbele kwenye tamasha hilo la Furaha Festival, na Watanzania wanapewa favor zaidi. Hivyo akasema kuwa kuna ulazima au kuna namna inatakiwa wasanii wa Kenya waweze kupewa respect au waheshimiwe na wasifanyiwe vile vitu ambavyo wanafanyiwa. Na moja ya media nchini Kenya sasa ndo ikaripoti kuwa mambo hayo ni yaliyotokea, maana yake ilitakiwa Diamond apande kabla ya Willypaul kupanda. Sasa Willypaul hakupenda jambo hilo, ndio akaleta maugomvi hayo. Na Willypaul baada ya kushuka jukwaani, baada ya kufanya performance, akiwa anafanyiwa mahojiano, alisema kuwa alipigwa na bodyguard wa Diamond Platnumz, alipigwa kifuani. Kwa hiyo yeye akasema kuwa amefanya performance akiwa na injury, yani amefanya performance akiwa na maumivu ya kupigwa na bodyguard wa Diamond Platnumz. Kwa sasa ukipita kwenye comment, kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Willypaul anajaribu kutafuta sympathy kwa jamii, lakini wengine wakisema kuwa maneno hayo aliyokuwa anazungumza yamekaa kibaguzi as far as East African music is concerned. Yani unapozungumzia mziki wa East Africa unazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine ambazo zinahusiana na umoja huu. Sasa maneno hayo yanaonekana kama ni maneno fulani hivi ya kibaguzi na nini, lakini mpaka anapandisha content hii, uongozi wa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz wenyewe hawajatoa neno juu ya haya yaliyotokea. Lakini pia hata nimepita kwenye kurasa zinazohusiana na tamasha hili la Furaha Festival, bado hawajatoa tamko ya nini kimetokea na sababu hasa iliyomfanya Diamond Platnumz aweze kuondoka bila kufanya performance, kama ni hiyo ya kubadilisha ratiba au pengine kuna mambo mengine yaliyotokea, kwa sababu kulingana na taarifa zilizokuwepo au video zilizokuwepo ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameshafika eneo la tukio na alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya performance. Wasanii wengine ambao wameweza kutumbuiza ni pamoja na Rayvanny ambaye amekiwasha kinoma noma kwenye jukwaa la Furaha Festival, lakini pia kuna Zuchu Marikia kutokea WCB Wasafi, naye pia ameweza kukiwasha, na moja kati ya ngoma zake ambazo amefanya nazo ameweza kuziperform kwa ukubwa zaidi ni wimbo wa Siji ambao alishirikiana na Tosi. Ameweza kufanya performance bonge moja performance pale jukwaani na kukiwasha kinoma noma, lakini Diamond Platnumz yeye akaamua kupiga Rivers na akaondoka uwanjani bila kufanya show yoyote. Updates zaidi kama zitatokea, in case kama Furaha Festival wenyewe watatoa tamko juu ya hiki kilichotokea alfajiri ya kuamkia Jumapili ya leo tarehe 8 mwezi wa 12, basi nitakudondoshea kupitia hapa Clouds TV. Kwa mengine mengi pia unaweza kusubscribe au kawa karibu na mitandao ya kijamii ya GIDUSLAUS ambayo ni GIDUSLAUS, na ili uweze kupata updates zaidi.